Vita nzito na kubwa baina ya Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady bado inaendelea. As you know bwana, Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye anafichua mambo ya watu na siri nyingi ambazo sisi mashabiki tunakuwa bado hatujazinyaka, lakini Mange Kimambi anakuwa tayari ameshazipata na kwa mifumo yake huwa anazisupply na kutupa uhondo wote. Sasa wanaambiwa Mange Kimambi ameweza kufichua siri baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuachana na aliyekuwa mumewe Shakib all the way from South Africa. Na kwa sasa hivi inaonekana kama Zari ameanza kujirudisha ama kujiletaleta kwa Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz yeye tunajua sasa hivi yuko katika relationship nzito na bibie Zuhura Othman Sudi aka Zuchu all the way from WCB Wasafi, ambao kwa sasa hivi ni wapenzi na mahaba yao ni mazito. Na juzi juzi tu Diamond Platnumz aliweza kukusana na Zuchu na waliombana misamaha and something like that na mambo yakaisha. Sasa Mange amefichua na kudai kwamba Diamond Platnumz hana misimamo, yeye na Zari ni kama wanafiki wamekutana wakitaka kumharibia maisha ya mtoto wa watu Zuchu, kwa sababu Diamond anakuwa kama anamdanganya sana Zuchu, kitu ambacho sio kizuri. Ukiangalia kimantiki inakuwa haileti maana nzuri. Sasa unaambiwa Mange Kimambi ameweza kufunguka na kumchamba sana Zari kwa kumuita kwamba Zari tayari ameshakuwa mtu mzima, amezeeka, hivyo basi mambo haya anayoyafanya inabidi ayafanye watoto wadogo akina Zuchu, lakini sio yeye ambaye ni bibi wa karibuni miaka 40 sasa hivi, lakini bado anahangaika na mambo ambayo hayana msingi kimifumo ama ukiangalia kwa akili ya kawaida anakuwa kama anazingua. Sasa maneno haya yameonekana kama amemuuma sana Zari. Zari ameingia live Instagram na kuanza kumchamba na kumsema vibaya Mange Kimambi kwa kudai kwamba yeye pia hana kubwa analolifanya isipokuwa anategemea watu na kuwachafulia majina ili aweze kula. Hana kazi jipya, anadanga tu huko Marekani. Kama anaweza arudi basi nchini kwake Tanzania aje kufanya mishemishe na kazi nyingine aweze kujiingizia kipato, kama yeye kweli anajiamini na ni mwanamke kweli. Sasa bishana, kutupiana maneno machafu, vijembe, kashfa vimekuwa ni vingi mitandaoni. Mashabiki nao wamekuwa wakicomment sana na kuweza kumshauri Zari the Boss Lady achane na mambo ya Mange Kimambi, afocus na mambo yake. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wameonekana kusimama upande wa Mange Kimambi kwa kudai kwamba anachokisema Mange ni cha kweli. Sasa na wewe unasimama upande upi? Unaweza ukadondosha comment yako hapo chini, lakini pia ni vizuri ama ni vyema kusubscribe, kwa sababu kwa kufanya hivyo utajihakikishia kupata habari zote, breaking news and exclusive news hapa hapa kila siku bila kukosa, mapema sana.